Up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
E bwana, Zuchu imembidi amshukuru the big boss Diamond kwa kumweka na kumpatia ustaa ambao right now mwana HAS_BILLION unayo airtime ya kuweza kukutana nao kwenye mitandao ya kijamii na ukafahamu ya kwamba Zuchu ni mrembo wa design gani. Jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo Zuchu ameweza kutumia siku yake vizuri kwa kuweza kukutana na marais wawili, rais ambaye amemaliza muhula wake na rais ambaye pia anamalizia muhula wake, tukiwa tunaingia kwenye swala la uchaguzi kwa mwaka 2020. Video ambayo mnaitazama right now inamuonesha Zuchu ambaye alikuwa anakumbatiwa na mheshimiwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Na ilikuwa ni good time pia kwa upande wa Zuchu kwa sababu pia aliweza kutumia mtandao wake wa kijamii ule wa Instagram kuweza kushukuru hili jambo ambalo lilikuwa limejitokeza. Zuchu aliweza kuandika ujumbe mzito wa dhati kwa ajili ya kushukuru kila ambacho kilikuwa kimejitokeza. Aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: shukrani zangu za dhati kabisa kutoka kwenye moyo wangu. Asante sana kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa sapoti yako kwangu, nafurahi mno. Ilikuwa ni moja ya ndoto zangu kupata picha na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Basi kweli bwana, Mola anasikia kilichopo kwenye mioyo yetu. Ni faraja na heshima ya hali ya juu kuweza kuinuka na kuja jukwaani kunisapoti. Nashukuru sana Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Lakini Zuchu aliendelea kwa kusema kuwa shukrani kwa viongozi wangu kwa kuendelea kuniunga mkono binti yao na kunipa nafasi adhimu katika hizi za kutumbuiza mbele ya serikali yangu na viongozi wote wa nchi. Niwakumbushe tu kuwa Jumamosi ya tarehe 18 Julai nitakuwa Mlimani City katika usiku wangu maalumu wa kuwashukuru. Akamtagi mamake kipenzi ambaye ni Khadija Kopa na then akasema I love you, alisema ati Khadija Kopa, na akaweka pia maneno kama mamangu, mama, akaweka love, alama ya kopa jekundu kama sehemu ya kuashiria kwamba she is in that better love na mama yake kipenzi. So ni moja kati ya post ya kwanza ambayo Zuchu aliweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, lakini haikuwa ya kwanza, ilikuwa ni moja kati ya posti za kwanza. Na mara baada ya kuweza kukamilisha hili, aliendeleza pia posti zingine. Kwa mfano, aliweka posti hapa pia juu, ni posti ambayo inamuonesha yeye pamoja na mrembo mwingine Queen Darleen, lakini pia na kundi zima la Wasafi. Namuona hapa Babu Tale, namuona Mkubwa Fella, namuona Ricardo Momo, namuona Zuchu mwenyewe, namuona Queen Darleen, namuona Lava Lava, ninamuona Rayvanny Vanny Boy, ninamuona pia Mbosso Khan Mshedede, mzee wa Mahabati, ninamwona The Big Boss Sallam SK, ninamwona pia Doni Fu I say, huyu jamani hatari sana. Namuona pia Diamond Platnumz mwenyewe ni moja kati ya watu ambao ukiangalia kwa haraka haraka utaona kundi la watu wapatao 13, timu nzima ya Wasafi ikiwa imetinga Dodoma kwa ajili ya sapoti ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. So ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwa HAS_BILLION ambao walipata airtime ya kuweza kutazama, basi mliona mambo makubwa zaidi yakiwa yanaendelea live kutokea Dodoma, na mimi pia niko live kutokea Dodoma kuhakikisha kwamba nawajuza kila habari ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza hapa, ili muendelee kuwa sehemu ya HAS_BILLION na sehemu ya watu ambao watakuwa wanaendelea pia kujuzwa na kupata mambo mengine. Lakini pia Zuchu hakuishia hapo, mtu wangu, aliendelea pia kutuwekea habari zingine. Kwa mfano hapa nina habari kadhaa ambazo inabidi nikusogezee. Kuna habari hii ambayo alikuwa na picha yeye pamoja na Babu Tale, nadhani mnaiona pia, ya picha fulani hivi za kisasa, na akasema kwamba nakutakia kila laheri katika safari yako ya kisiasa, bosi wangu ati Babu Tale. Mimi ni shuhuda wa uongozi wako bora na ninakuunga mkono. Babu Tale ametangaza kuweza kuwania nafasi ya ubunge kwa upande wa Morogoro vijijini, na tayari kama mnakumbuka kipindi cha msiba tulikuwa pale kuhakikisha kwamba tunaona eneo ambalo Babu Tale anahitaji kupata uongozi, na tayari nilikuwa nishawasogezea kila habari ambayo ilikuwa inaendelea kutokea pale. Na live pia naona Zuchu naye pia anakiri ya kwamba anamsapoti kwa yeye kuhitaji kugombea uongozi kutoka kwenye hilo eneo ambalo yeye anahitaji kuwa mbunge wa hilo eneo. Lakini pia Zuchu anathibitishia Watanzania kwamba yeye anaamini Babu Tale ni kiongozi bomba kabisa, kwa sababu tayari ameshaona uongozi wake kwenye upande wa management ya kimziki zaidi kutokea Wasafi, lakini pia yeye kama bosi wake nadhani ni shuhuda mzuri wa namna ambavyo amekuwa akiongoza mambo mengine ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye maisha yake. So kwa upande wa Zuchu aliweka hizi picha mbili. Picha ya kwanza kama ambavyo mnaiona ikiwa iko mbali kidogo, na picha ya pili kama ambavyo pia mnaiona ikiwa iko karibu, ni kama imezumiwa kwa sababu inaonekana walikuwa wako location moja, japo picha ya kwanza na picha ya pili hazifanani, lakini kikubwa zaidi ni shukrani za dhati ambazo Zuchu amezituma kwa Babu Tale. Na kuna picha nyingine ambayo inamuonyesha akiwa na the big boss lion, boss wake Diamond Platnumz, na kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona yuko na furaha ya ajabu sana. Picha nyingine ni picha ambayo anaonekana hapa Zuchu, Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen, na akaandika ujumbe kwa njia ya emoji. Ameweka emoji peke yake kama ambavyo mnaweza mkawa mnaiona emoji ya Simba kama sehemu ya kuappreciate ya kwamba yeah boss, I see you and I appreciate you pia. Na nimeona pia hata hapa Diamond Platnumz alikuja kwenye sehemu ya comment akasema always making me proud, you are fire, na akasema hashtag WCB for life. Zuchu alimuona akasema thank you boss ill, I keep on improving every day. Na watu walikuja hapa pia wakaachia komenti zao. Watanzania wanaga dogo sana. Nimemwona Steven Shebi alisema mke wangu huyo. Mke wako au sio? So moja kati ya picha pia ambayo nimeiona akiwa ameiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na picha zingine ni kama ambavyo mnaweza mkawa mnaziona hapa. Ya zinamuonesha Zuchu mwenyewe na Zuchu zake akiwa ametupia maeneo ya Dodoma, na ni moja kati ya time pia ambayo nimeipata nikasema this is a big time ambayo inabidi niwasogezee pia update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Hapa bwana aliweza kuandika hapa akasema Magufuli miaka 5 tena, hashtag I stand with Magufuli. Ilikuwa ni moja kati pia ya neno ambalo ameliweka kwa upande wake kwa namna moja ama nyingine. So ni moja kati ya vita ambavyo nimekusogezea kuhusiana na Zuchu live kutokea Dodoma. Nitaendelea pia kuwajuza mambo mengine ambayo yatakuwa yanaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kujipatia update zetu 24/7.
E bwana, Zuchu imembidi amshukuru the big ballers Diamond kwa kumweka na kumpatia ustaa ambao right now mwana HAS_BILLION unayo airtime ya kuweza kukutana nao kwenye mitandao ya kijamii na ukafahamu ya kwamba Zuchu ni mrembo wa design gani.
I'm out.
Jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo Zuchu ameweza kutumia siku yake vizuri kwa kuweza.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu I say. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.